Huku ulimwengu mzima ukisalia na siku moja tu kabla ya kuupungia mkono mwaka 2013 na kuukaribisha mwaka wa 2014, Wakenya wanaendelea kuwa na mtazamo tofauti wa mwaka ujao, maono yaliyojawa na matumaini, huku baadhi wakikata tamaa. Kulingana na utafiti wa Synovate, asilimia 70 ya Wakenya wanaimani kwamba gharama ya maisha itazidi kupanda, huku asilimia 19 wakiamini kwamba huenda gharama ikashuka chini na asilimia 8 hakuna tofauti yoyote, hali itasalia kuwa vivyo hivyo. Huku hali ya uchumi ikiendelea kuimarika, kulingana na wataalam, asilimia 60 ya Wakenya wanadai kwamba ifikapo mwaka ujao hali itazidi kudorora, kinyume cha matarajio yao ya mwaka huu ambao asilimia 19 tu ndio walionelea kwamba uchumi ungeimarika. Ila kinachojitokeza ni kwamba idadi ya waliovunjika moyo ni maradufu ikilinganishwa na matarajio ya mwaka wa 2013. Takriban Wakenya 1,619 wanaimani kwamba kazi zitapatikana mwaka ujao, ila kinachoonekana ni kwamba asilimia 30 walivunjika moyo kuhusu kupatikana kwa kazi, na hivyo basi idadi hiyo haijitokezi wanapoulizwa kuhusu mwaka ujao, asilimia 15 ikidai kwamba hakuna kitakachobadilika. Upande wa usalama, asilimia 49 ya Wakenya wanaimani kwamba usalama utaimarika kutokana na mpango wa nyumba kumi ulioanzishwa hivi karibuni. Lakini licha ya kwamba mikakati imewekwa kuhakikisha kuna usalama wa kutosha, asilimia 33 bado hawana imani kwamba wako salama. Mbali na maono na malengo ya mwaka ujao, Wakenya pia hawakusita kuelezea maono yao. Asilimia 17 wanapania kuoa au kuolewa mwaka ujao. Asilimia 8 wana azma ya kuwa na mtoto. Asilimia 5 wakisema ifikapo mwaka ujao watafanya ukuruba na Maulana. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.